Amen.
Mimi na uchungu kwa sababu nilikuwa naishi maisha ya tabu sana. Nimepitia maisha ya tabu mpaka nikapata biashara, nikafanya biashara zangu, nikashukuru Mungu, nikaona haya ndo maisha yangu. Kumbe yule mume wangu alikuwa anaishi na rafiki yangu na alimpangia chumba. Jumatano uliosema uliotangaza baba, kila tatizo lina mlango, omba mlango wa kutokea. Nikaanza kuomba, nikawa naamka usiku naomba, naamka saa 9:30 mpaka saa 10 naomba. Nikawa nimeomba hivyo ndani ya siku 3, nikawa nimegundua kwamba ana mwanamke, nikaanza kufuatilia. Kufuatilia nikamkuta na yule mwanamke ambaye ni rafiki yangu kabisa. Baada ya kuchunguza, baada nilivyomfuata, akaniambia mimi wewe sikujui na nimekuacha. Wakati nimeamka saa 10, nimempigia pasi nguo zake, nimemwandaa na nikamwamsha mwenyewe, amka uende kazini.
Na wewe ndio uliyemuombea akapata kazi.
Jioni yake na mimi ndio nilomwombea apate kazi. Na mwezi wa sita, mwezi huu wa sita alisimamishwa kazi, aliambiwa tena kazi basi. Baba ukatangaza maombi, nikamwambia je, hata wewe uendi, andika, mimi napeleka. Kweli akaandika maombi na mimi nikaa nakuja hapa kukesha kwa ajili yake.
Nasikia. Nasikia.
Naomba ili arudishwe kazini. Mwezi wa saba akaambia basi rudia tu kazini, gari halijapatikana, endelea tu na kazi, kwa sababu sasa akamwambia tukinunua gari wewe kazi basi. Ile gari hajanunua akamrudisha tena kazini. Lakini nilivyomfumania yule mwanamke akaniambia, wewe mimi sikujui, nishakuacha muda, unanifuatilia nini maisha yangu? Na ukitaka naomba uniombee msamaha kwa yule mwanamke ili niendelee na mwanamke mimi na wewe basi. Kiukweli nimeumia sana.
Yaani wewe uombe msamaha kwa mwanamke, alafu yeye endelee naye, alafu endelee na wewe.
Nimuombe msamaha. Kwa siku ile aliniumiza sana, alimchuna hata
Sasa sikumwaibisha mwanamke, wanawake wana I say.
na kati nilikuwa najua mwenzangu labda hela hana, maisha magumu navumilia. Wenda siku na si Mungu atatuona mbele.
Baada ya maombi ndio Mungu akafichua.
Baada ya maombi yale fungua mlango. Kikweli baba alikuwa ukiongea hapa ukisema mimi nilikuwa naacha papa. Lakini nashangaa maombi ya kufungua mlango mimi niliyafuatilia. Nikasema Mungu, ndoa hii huu na mwaka wa 9. Lakini sioni mabadiliko ndani. Kweli mimi Mungu nimemkosea nini?
Umezaa naye.
Nimezaa naye mtoto mmoja.
Una mwaka wa 9.
Na mwaka wa 9 mwezi wa 10 tarehe 10 natimiza miaka 9 naye.
Kwa hiyo sasa hivi hayumo ndani tena.
Yupo anarudi ananibembeleza, lakini ubembelezaji wake unaonekana wa kinafiki.
Unajuaje kama wakinafiki? Hebu tueleze.
Namkuta ananibembeleza kweli, lakini nikikosea kitu kidogo tu ananifokea. Kama jana kaacha 2000. Mimi ile 2000 nikachukua nikaenda kwa baba. Nilivyorudi nikampigia simu, tunafanyaje kuhusu, kwa sababu mimi sasa tena sitoi hela yangu, sitoi.
Kaacha 2000 ndio ya kula wewe na mtoto.
Akula. Na mtoto wake mmoja na mimi wa kwangu mmoja nimemkuta naye mmoja. Na
Alafu kule ndio anapeleka hela nyingi.
nikampigia simu, mimi nisharudi kwa baba.
Haya, tufanyaje?
Mimi nataka nibaki na maisha yangu.
Sikapata baraka hapa za kazi.
Ndiyo.
Haya, tufanyaje? Unaamuaje?
Mimi nataka nimwache tu na maisha yake na mimi nifanye sijafunga na ndoa naye.
Umefunga ndoa naye? Kwa unatakaje?
Mimi nibaki na maisha yangu naye na maisha yake.
Kinachosema hivyo ndani yako ni uchungu, ni hasira. Kama umeweza kuvumilia miezi 9, miaka 9, utashindwa kuvumilia hiki kilichotokea? Mungu wetu si anaweza.
Ndiyo baba.
Usichukue huo uamuzi.
Sawa baba.
Samehe.
Ndiyo.
Sawa eh?
Sawa.
Samehe. Ageukia huko. Piga magoti. Samehe. Kama aliweza kuvumilia miaka 9, maana hata hili linaweza likapita. Hata hili litapita. Hata hili litapita. Ninajua litapita. Utaona mwanga. Hata hili litapita. Natangaza